But also he was declaring the end of all animal sacrifices. Tunakumbuka kwamba kwa kweli kipindi kama hiki tungekuwa sasa tunatafuta wanyama, na nikiangalia bei za sasa hivi zilivyo juu za ng'ombe na nini, watu wengi ingekuwa kazi kupokea msamaha ninavyoona, kwa sababu kwa dhambi hii tafuta ng'ombe, tafuta mbuzi, tafuta kondoo, ingekuwa kazi. But Jesus was declaring the end of all animal sacrifices because the ultimate sacrifice had finally been made. We don't have to look for animals to buy animals so that we can be made whole. But now we have the ultimate sacrifice. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu sana kwamba hata financially tu wengine tungeshindwa, kwa sababu hata kama tunataka kusamehewa, lakini tungeshindwa ku afford to pay for these animals. Kwa hiyo akasema imekwisha. Kwa hiyo Yesu ametulipia, na that's why he said that. But also Jesus was communicating that the work he came for was accomplished. And since it is accomplished, we need to be careful as we serve and minister to people that we don't give them a burden as if Jesus has not done some things. We have a lot of people now trying to do a lot of things because they don't know that Jesus said it is finished. So it is like Jesus only died, but there are some of the things we have to struggle, have to pay for them till now. And this is what we see. And the man of God yesterday shared about these modern prophets, the burden they give people, and people because of ignorance, they consult them for everything. Kwa hiyo tunahitaji tulielewe hilo vizuri kwamba Yesu amekuja, kazi ile ameimaliza, imekwisha. Na haikuisha tu kwa maneno maneno. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba haikuwa kazi rahisi, na shetani alifanya makosa makubwa. Yeye alifikiri kwamba basi kifo kwa vile amewashikilia wengi kuzimu, basi bila shaka ikitokea kifo, bila shaka ataweza kumshikilia Yesu. Na alikuja kushangaa kwamba ananyang'anywa funguo za kuzimu na mauti. He was very surprised kwa sababu yeye alifikiri kama watu wengine anavyowachukua msukule. Kuna watu wengi they are captives. So because they are captives, when you die you don't have any power to do anything. But Jesus was unique on the way he dealt with that situation.